Wanaouliza bei na kuondoka.
Hao Bwana awafyekelee mbali. Mungu akutanishe wateja wanaweza kuuliza. Na hapa nimemwambia Mungu marufuku kukaa na katikati. Hatukuja hapa kuleta vitambaa vya ukatakata na kupeleka nyumbani. Hizo ni roho za wabwana hasara. Mungu akutenge na wabwana hasara, Mungu akutanishe na wabwana faida. Kwa hiyo Mungu awakutanishe na wateja wa keshi by keshi, na Mungu awaepushe na wateja majambazi kasoro bobore, na Mungu awakutanishe wateja waaminifu wenye kusababisha kila mnapokaa muone faida na mtaji. Tamani kuona unamiliki usafiri, mkimiliki usafiri wenu.
Mungu wetu sio piskali wa kuahidi mtaonana baadaye.
Kwamba takuomba maokoto kwamba tuonana baadaye. Yeye ni Sharo milionia. Anasema 2 mstari wa 8 anasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Kwa wenye njaa ni wanadamu. Ndio maana anasema tumuombe atupatie. Wengi anaona fedha kama ni za shetani, lakini fedha ni za Mungu. Na matajiri Mungu awabariki, Mungu awatajirishe, na matajiri lazima waende mbinguni. Sipokuwa wengine matajiri Mungu anawakataa kwa sababu wanajikuta wameanza vizuri alafu wanaanza ushirikina. Barikieni na Bwana sana. Kibali cha Bwana kiwe juu yako. Amen.